Wizara ya Afya imezindua mpango wa kitaifa kukabiliana na saratani ya mlango uzazi wa mwaka 2026 2030. Kulingana na Wizara ya Afya, Kenya imerekodi takriban visa vipya 5845 vya saratani ya mlango uzazi kila mwaka, na kati ya visa hivyo takriban wanawake 3591 hufariki dunia kila mwaka. Mpango mpya uliozinduliwa unalenga pia kubadilisha hali hii kwa kuimarisha kinga, ugunduzi wa mapema, matibabu na ufuatiliaji wa muda mrefu. Mwanahabari wetu masuala ya sayansi na afya Chebet Birir anatueleza zaidi.
Praxidis Wandera, mjane na aliyepambana na saratani ya mlango wa uzazi, amepitia maumivu na mahangaiko makubwa tangu mwaka wa 2021.
When the gynae tried like to do a physical examination, I really bled. So it appeared like I had a very big growth that had not been noticed.
Kupitia uzoefu wake, Praxidis anasisitiza umuhimu wa watu kukaguliwa mapema. Kando na hayo, kuna haja ya kuwekeza katika vifaa vya saratani na bidhaa za matibabu ili kutoa huduma bora na kwa wakati.
If we can be able to get people to look into an innovation that can be able to improve these apparatus for brachytherapy, it will be a very great achievement for many women, because I know many women, when they start brachytherapy, they will do one session, others, and stop because of their uncomfortability.
Kwenye hotuba yake kuu wakati wa uzinduzi huo mnamo Alhamisi, Waziri wa Afya Aden Duale aliangazia mageuzi muhimu ya kisera na kiprogramu, ikiwa ni pamoja na hatua ya Kenya kuanza kutoa chanjo ya HPV ya dozi moja pekee, upanuzi wa upimaji, kuanzishwa kwa mfumo wa kujichukua chembechembe ili kuongeza idadi ya wanaopimwa na matumizi ya uvumbuzi wa afya ya kidijitali ili kufikisha huduma kwa wanawake katika kaunti zote 47.
Together we can and we will eliminate cervical cancer from our country.
We are training cancer survivors, caregivers, and stakeholders and allies to be able to package the messaging that cancer is not a death sentence.
Mpango huu umebuniwa ili kuchochea maendeleo kuelekea malengo ya kimataifa ya Shirika la Afya Duniani WHO ya 90-70-90 ambayo yanalenga kuhakikisha asilimia 90 ya wasichana wanapata chanjo kamili ya HPV ifikapo umri wa miaka 15, asilimia 70 ya wanawake wanapimwa saratani ya mlango wa uzazi ifikapo umri wa miaka 35 na 45, na asilimia 90 ya wanawake waliogunduliwa na ugonjwa huo wanapata matibabu ya haraka na madhubuti.
It's going to cost 1.2 billion in terms of health system strengthening interventions for our action plan to be implemented over a period of 5 years. But our target is to reach this level, 90, 70, 90 goals. Some of the challenges we have, people are not taking up the services. Some do not know about them, but many people know about these services, but there is a breakdown in the knowledge to action.
There are financing gaps that make most of these countries not able to scale cervical cancer screening and treatment across all populations, across all regions. So as Health Systems Insights, even as we are developing this action plan, we've worked closely with the Ministry of Health, providing a technical support and advisory on the best way you can be able to use the ongoing reforms within the health financing space in the country through implementation of universal health coverage.
Ulimwenguni, saratani ya mlango wa uzazi ni saratani ya nne kwa idadi ya visa miongoni mwa wanawake. Chebet Birir, KTN, Nairobi.
Naam, katika makala yetu ya kila wiki ya